TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar.
Ujambo mtazamaji, ni mara nyingine tunakaribisha katika kipindi cha afya na mazoezi hapa runinga ya Al Haajar tukishirikiana na Jim Tajika Vice Jim Chuda. Mtazamaji, leo tutafanya mazoezi mbalimbali, kile naita zoezi huria. Coach Raphael atakuonyesha mazoezi ambayo yatakuwezesha kufanya misuli ya kila sehemu ya mwili. Natumai uko na sisi na tutafanya nawe zoezi la leo kwa muda unaofuata, ambapo baada ya hapo natarajia utarudia mara kadhaa. Kila tukifanya zoezi, mtazamaji, rudia mara kadhaa ndio upate mafaidiko zaidi. Mtazamaji, mimi ni Isaac na nakuhimiza uangalie tovuti yetu ya Al Haajar TV, utaona mazoezi mengi ambayo tumefanya, mazoezi yatakayokuwezesha kuwa katika afya nzuri wakati wote. Coach Raphael sasa anamalizia kunyosha misuli akijiandaa kuanza kuonyesha mazoezi ambayo yanastahiki wakati wote ili uwe na afya nzuri. Afya nzuri wakati wote ni tuzo nzuri katika maisha yako, ni kitu ambacho mwenyewe utajipatia. Afya nzuri huwezi kupewa na mwingine, lazima mwenyewe ufanye ile zoezi aina yote ile ili upate hayo manufaa. Tayari mtazamaji, usishangae, tayari ameanza hilo zoezi. Unaona ni kijiti ameweka katikati, anaruka kando na kando. Hii ni zoezi ambalo ni mojawapo ya mazoezi mazuri sana ya cardio. Miguu zote zinaenda kwa pamoja kwenda juu na chini. Zoezi hili linamwezesha kupata manufaa ya cardio, cardio benefits, ambapo ni kupunguza mafuta mwilini. Kumbuka, na kupunguza mafuta katika sehemu ya nje ya mwili kama tumbo na vile vile katika sehemu za ndani ya mwili. Kumbuka viungo zote za mwili pia huwa na mafuta na ni vizuri yapunguzwe. Hilo ni zoezi ambalo wakati wote ukifanya utakuwa unajiweka katika hali nzuri ya afya ya kimoyo, damu itatembea vizuri kwa mwili, moyo wako itafanya kazi vizuri na vile vile mifupa itanyoka. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Sasa unavyoona ni squat na shoulder press, kumaanisha kwamba ni zoezi la miguu pamoja na mabega. Naam, tazama jinsi alivyofanya kiutaratibu. Hakuna haja ya kukimbia haraka haraka na usipate mafanikio. Tuendelee hivyo Coach Raphael. Kumbuka pia afanye tu bali anahesabu. Naam. Hiyo ni mgongo, miguu, mabega na hamstring. Multiple muscle workout. Ni vizuri unafanya hivyo kuliko kufanya misuli za sehemu moja pekee na sehemu nyingine isipate manufaa. Twende hivyo Coach Raphael. Ukitazama ameenda hesabu nyingi kabisa kwa sababu anatumia uzani ndogo. Fanya zoezi wakati wote mtazamaji, utakuwa na umbo nzuri, utapendeza na kokote ukitembea utajisikia uko sawa. Kumbuka, tiba ya kwanza ya maishani ni zoezi. Enzi za kitambo maisha ilikuwa inaunganishwa na zoezi, ilikuwa ni lazima ufanye kazi ndio upate lishe, ndio upate mapato unataka, lakini siku hizi labda upate muda wa kufanya mazoezi kikazi. Kwa hivyo ni vizuri unachukua muda wako dakika kama 40 kwa saa moja, si chini ya mara 4 kwa wiki, utapata mafanikio ya mazoezi. Hili ni zoezi ambalo tukiwa wadogo tulikuwa tunachukulia hivi hivi, lakini zoezi la maana sana. Skipping, mtazamaji, ni zoezi ambalo litakuwezesha kupunguza mafuta kwa kiurahisi kuliko zoezi lingine lote. Najua kuna mazoezi mengi kama kukimbia, kama aerobics, lakini skipping ni zoezi ambalo wakati wote nitakuhimiza ulifanye.
Tazama zoezi ambalo utafanyia katika sehemu ndogo, si lazima iwe sehemu kubwa, sehemu ndogo ya nyumba unachukua mahali, lakini kumbuka utumie mahali ambapo si ngumu, surface iwe ni kama umeweka gunia chini ama carpet. Zoezi nzuri sana hili pia nakuletea flexibility, litakuwezesha wakati wote ule mtazamaji kuwa na uwezo wa kufanya mahitaji yote unataka kufanya kiurahisi. Skipping lazima uwe na kamba, kumbuka, lakini ni kamba aina yote, hakuna kamba maalum. Hili ni zoezi ambalo nakupatia, zoezi la kiuno, vile vile zoezi la kando ya tumbo, yani obliques. Zoezi nzuri sana. Kumbuka jinsi anavyoenda wakati wote ni kiutaratibu. Ukienda kwa haraka unaweza kupata madhara, lakini polepole pole hivi utapata manufaa. Tuendelee kwa Rafael kulia kushoto. Naam. Mtazame jinsi anavyoenda kiutaalamu. Wengi hufikiria ukienda haraka haraka utapata mafanikio haraka, lakini si ukweli. Cha maana ni kufanya zoezi vyema na kiutaratibu. Twende hivyo hivyo, mwelekeo wa maana huo, tukitafuta afya. Zidi kufanya na sisi mtazamaji, na kumbuka subscribe kwa Al Haajar TV, afya na mazoezi. Kuna vipindi nyingi tumetoa na tunazidi kutoa ambapo utakufaa wewe. Al Haajar TV imetuwezesha kufikia kwako kama una muda kwenda kwa gym, lakini wale watakuja hapa Faiz Gym Chuda mtafurahia kwa sababu kuna vifaa tofauti tatumia kwa mazoezi tofauti tofauti ile kuwamaliza ile tunaita monotony. Na nakuhimiza mtazamaji, wakati wote usifanye zoezi bila kuelekezwa na mtu ambaye anafahamu mambo ya mazoezi. Utachukulia hivi hivi kufikiria zoezi ni kufanya tu, lakini baadaye hutapata manufaa. Hii zoezi nzuri sana, nakupa flexibility, zoezi ya tumbo, zoezi ya mguu, mabega na kifua. Whole body workout. Enda kiutaratibu hivyo hivyo. Unaona kiruka kwa pupa. Ukiruka kwa pupa moja kwa moja utaumia magoti, utaumia mifupa zingine na utakuwa na uwezo wa kufanya zoezi kwa muda mrefu. Kumbuka kabla uanze zoezi, mtazamaji, wakati wote ni vizuri uwe umekunywa maji, na ikibidi unaweza ukachukua break kidogo, ukunywe maji kidogo. Usinywe maji nyingi ikuletee shida ya kufanya zoezi. Naam. Nitakuonyesha zoezi lingine. Kumbuka leo ni mazoezi ambayo tunachanganya ili kupata manufaa ya kila sehemu ya mazoezi. Tumerudia ile tulianza nalo, nikuambia ni vizuri kurudia rudia mazoezi mara kadhaa. Ni flexibility na cardio workout. Kitazama sasa naruka akikunja mguu sasa. Leg curl, right left right left. Ya mtazamaji, zidi kufanya nasi, usichoke, kwa sababu kufanya ni changamoto, lakini matokeo huwa ni ya kufurahisha wakati wote. Nakumbuka baada ya kila zoezi unaweza ukachukua muda kidogo uzunguke, ama ikiwa una uwezo unaweza kaendelea ile zoezi baada ya kutulia kwa muda mfupi. Tumerudia lile lile zoezi tulianza nalo, shoulder, legs na back. Tuzidi hivyo hivyo Coach Raphael.
Naam, kiutaratibu. Sasa tazama kwa makini mtazamaji. Hapa nafanya squat na shoulder, hapa nainama ni back. Uone hiyo tofauti ni kubwa kabisa. Moja ni squat, nyingine ni deadlift position. Usipofanya hiyo tofauti utapata manufaa kwa sababu ni misuli tofauti tunatafuta hapo. Hapo ni miguu, mabega, yenye inafuata ni mgongo. Kwa hivyo ni vizuri utufuatilie, utajua tofauti ya mazoezi. Mazoezi si mazoezi tu, lazima ujue ni wapi hasa unalenga. Hivyo kiutaratibu, Coach Raphael, shukran, umeenda vizuri. Mtazamaji, kwa na sisi tunakubaliana si rahisi, kwa sababu kiukweli si rahisi. Cha maana ni kujitolea na kuamua ufanye ile zoezi. Hii ni zoezi nilokuambia, zoezi linalojulikana sana, lakini wengi hawajui umuhimu wake, wanalichukulia hivi hivi. Tuendelee hivi hivyo. Na viatu pia, ukifanya zoezi hili, viatu yafaa viwe viatu nzuri, viwe na sole kubwa na soft, ndio usiumie sehemu ya chini ya mguu katika nyayo zako. Ukitumia viatu nzito kama za kwenda ofisi ufanyie hii zoezi, moja kwa moja utaumia miguu zako na utakuwa na raha. Ukiruka yafaa uhesabu, na kila unaruka wakati mwingine ikiwezekana uzidishe hiyo nambari ulifika wakati uliisha. Tuendelee hivyo hivyo, Coach Raphael. Ya, shukran. Kumbuka hili zoezi halikuwa rahisi vile, na tunarudia mara mbili. Naam coach. Ya, side 1 2, side 1 2, side 1 2, 1 2. Mtazamaji, zidi kufanya nasi kwa nyumba, tutakatumia chochote kile, kuwe ni kama hizi vifaa tunatumia. Kijiti ni rahisi kupata. Hii step anatumia, hii stand ya step anatumia, anaweza kutumia beshen ndogo. Dumbbell nilikwambia ukichukua chupa ya plastic uweke mchanga, basi hiyo ni dumbbell tosha. Manufaa yatakuwa yale yale. Tuendelee hivyo Coach Raphael. Nafurahia unatuelekeza vizuri. Na sasa tukienda ya mwisho mwisho, tukimalizia mtazamaji, narudia ile uliona akifanya, kwambia nashika sehemu yote ya mwili na inaleta flexibility. Kujinyanyua juu inakuwa rahisi. Kwa hivyo shughuli zako za kila siku itakuwa rahisi. Twende Raphael, and up. Yeah. Haya mtazamaji, tumefurahia kuwa na wewe siku ya leo. Mazoezi tumefanya umeyaona, na la maana najua umefanya nasi. Kuna mazoezi mengi tutazidi kuonyesha ili kuwezesha kuwa na afya nzuri.
Al Haajar TV na Chuda Gym Faiz tunashirikiana tukitarajia tutakuwa na wewe wakati mwingine siku kama leo. Mola akulinde. Shukran.